Nam, tumerejea tena hewani na leo tuko na simulizi ambayo inamuhusu sista aliyefanyiwa unyama na vijana wa kijijini. Je, ilikuweje? Wewe sikiliza simulizi hii mwanzo mpaka mwisho, usipitwe hata na sekunde moja. Sister Maria alikuwa msichana mdogo kabisa, mwenye moyo wa upole na imani kubwa. Alijiunga na shirika la masista ili kulihudumia kanisa na kueneza upendo wa Mungu. Baada ya miaka kadhaa ya mafunzo na huduma mijini, mkuu wa shirika alimuita siku moja na kumtuma kwenye misheni mpya kabisa kwenda katika kijiji cha Mbaga, kijiji kilichoko pembezoni mwa misitu mirefu na vilima vya kivuli. Safari ilikuwa ni ndefu sana kwa Sister Maria, lakini Sister Maria alipanda basi dogo lililokuwa limejaa abiria wengi kweli kweli na mizigo. Njiani alikuwa akitazama kupitia dirisha, aliona mashamba ya mahindi yaliyokauka, watoto wakichezea vumbi na wazee waliokaa kwenye kivuli cha migomba. Kila kitu kilionekana cha kawaida, lakini moyoni alihisi baridi fulani isiyo ya kawaida, kana kwamba kijiji kile kilikuwa na siri nzito. Alipofika, alikaribishwa na mchungaji mzee wake wa kanisa. Walimpa chumba kidogo karibu na kanisa dogo la kijiji. Wote walifurahi ujio wake, wakisema atasaidia kuendesha shule ndogo ya watoto yatima na kutibu wagonjwa kwa tiba rahisi kabisa na kwa ajili ya kuombea. Wanakijiji wote walipiga shangwe na vigeregere kwa kupata Sister Maria, huyu mtu wa Mungu. Mambo yalikwenda vizuri siku chache za mwanzo. Watoto walimpenda sana, akiwafundisha kusoma maandiko na nyimbo za kwaya. Wanawake wengi walifurahia moyo wa Sister Maria wa kusaidia, na hata wazee walihisi amani walipozungumza naye sista huyo. Lakini kijijini humo kulikuwa na vijana wawili waliotajwa vibaya, unaweza ukawaita vijana wa hovyo kabisa, Juma na Masanja. Hawa vijana walijulikana kwa sifa yao ya ulevi, wizi mdogo na usumbufu kwa wasichana. Vijana hawa hawataki siketi ipite mbele yao. Walimuona Sister Maria mara ya kwanza alipokuwa akielekea kisimani usiku wa mapema kuchota maji. Jicho lao la tamaa lilipofuka, walianza kumfuata kwa siri siri, wakapanga njama ya kumdhalilisha. Siku hiyo ilipita. Usiku wa pili, wakati Sister Maria anarudi kutoka kusali, wakiwa gizani, walimvizia, walimkamata kwa ghafla binivu, wakamziba mdomo, wakajaribu kumvuta kwenye kichaka, lakini Sister Maria kwa imani yake alipambana, akapiga kelele na kuomba msaada kwa Mungu. Hata hivyo, kijiji kilikuwa kimya. Hakuna aliyesikia vijana wale waliposhindwa kumdhalilisha kutokana na upinzani wake na kujitetea kwa muda mrefu. Walijawa na hasira, waliamua sasa, ili kutunza siri yao, inabidi tu wampige sista huyo na kisha wamzike. Ndicho ambacho walifanikiwa. Walimpiga sista huyu akaiaga na wakamzika ili siri yao itunzwe, kwa sababu walikuwa wakitaka kumwingilia, lakini sista alipambana kweli kweli akawashinda. Sasa siri ya sista ikawa hivyo. Siku mbili za kwanza kila kitu kilionekana kimya, waliamini hakuna aliyewashuhudia. Walitembea kijijini wakicheka, wanakunywa pombe kama kawaida, kana kwamba hakuna kilichotokea, lakini macho yao yalikuwa na kivuli na usingizi ukawa hauji kwa urahisi sana, kwa sababu siku moja Juma alipojilaza alisikia sauti ndogo ya Rozari ikitikisika. Akaamka, akafikiri ni ndoto tu, lakini alipogeuka akauona uso wa Sister Maria kwenye dirisha lake, macho yakimtazama kwa huzuni. Lo, mambo yakawa mambo huku kijijini, wanakijiji hawajui sista alipoenda. Kwa upande wa Masanja, alipoingia kwenye baa, katika glasi aliyokuwa akimimina ulaji wake, aliona sura ya Sister Maria. Hakika Masanja alitetemeka kweli kweli, akaondoka haraka hapo katika baa. Ameona kabisa mbona mambo sasa yameshachafuka hapa. Kila usiku ndoto zile zile ziliwarudia, Maria akitembea taratibu akiwa ameshika rozari, akiwafuata kimya kimya. Mara nyingine machozi yake yaligeuka damu, mara nyingine alionekana amebeba msalaba uliokuwa na moto. Maria alikuwa akionekana hivyo. Juma pamoja na Masanja walianza kupiga kelele usiku na kuweweseka. Njozi hizo zilikuwa zikiwatokea mara kadha wa kadha usiku, akimuona Sister Maria, mara analia, mara yuko kabeba msalaba. Kila mtu alikuwa akiota ndoto ya aina yake. Hivyo basi, Juma pamoja na Masanja wakaambatana, Wakaona sasa isiwe tabu. Juma na Masanja wakawaita wazee wa kijiji na kuambia kwamba kuna roho inayofuata, lakini wazee wa kijiji walicheka kweli kweli, wakidhani ni ulevi wa Masanja na Juma, ndio mambo yao hayo, wazee wa kuchapa gambe. Mara Juma na Masanja kadri siku zilivyozidi kwenda, wakaanza tu kuumwa bila sababu, matumbo yakaanza kuwa makubwa. Kila mwanakijiji akaanza kushangaa, nini tena hiki kinachoendelea? Mbona vijana hawa wamepata ugonjwa wa ajabu kweli kweli? Na hapo kazi ya Maria ilikuwa ikiendelea kimya kimya. Usiku wa manane, kijiji kizima kilistuka kusikia kelele kubwa kutoka nyumba ya Juma. Hivyo watu walikimbia kweli kweli kwenda kuangalia katika nyumba ya Juma nini ambacho kinaendelea, kijana huyu mjanja mjanja. Walipofika tu walikuta mwili wa Juma uko sakafuni, macho yameganda wazi, mdomo ukiwa wazi, kwenye kiganja chake akiwa ameweka ishara kama anaomba msamaha hivi. Masanja alijaribu kukimbilia kanisani ili akapige magoti. Sasa ameshaona mambo ameshakuwa magumu. Rafiki yake Juma tayari ameshakwisha kuiaga dunia kwa staili ngumu kweli kweli, na Masanja ameshagundua kabisa ya kwamba nini ni sababu, kwa sababu njozi alizokuwa akiziota hakika ni njozi za kutisha kweli kweli. Hivyo basi Masanja alipofika kanisani akapiga goti na kutubu. Tulimuua, tulimuua, naomba Mungu unisamehe mimi na mwenzangu Juma ambaye ameshafariki. Kabla hajamaliza maneno hayo, Masanja naye akaanguka papo hapo akafariki dunia. Taarifa ya kifo cha Juma na Masanja ndani ya muda mchache, kijiji kizima kilitetemeka. Wazee walijua kuna kitu kimejificha nyuma ya pazia. Hivyo basi, kama kawaida, asubuhi wazee wote wa kijiji wakajitokeza na miili yote ikawekwa katika eneo la mazishi, katika uwanja wa mazishi. Kabla hata hawajaenda kuwazika vijana hao, ndipo mwili ama kivuli ama mzimu wa Sister Maria ukatokea papo hapo msibani. Kila mtu haa, na mzimu huo ukazungumza kila kitu ambacho kilitokea dhidi ya vijana mafedhuli na mabaladhuli ambao walimtendea kitendo cha unyama Sister Maria. Kila mwanakijiji akabaki mdomo wazi, haamini kile ambacho kimetokea, na ndio chanzo cha kijana Masanja pamoja na Juma kuiaga dunia. Hakika wanakijiji walishangaa kweli kweli. Tulijua Sister katika kijiji hiki maisha yamemshinda, labda ameondoka ama ametoroka kwa siri, lakini kumbe ndiyo jambo ambalo amefanyiwa. Hakika wanakijiji walibaki na huzuni kubwa kweli kweli. Tangu siku hiyo kijiji kilibadilika kabisa. Hakuna tena mtu aliyethubutu kumdharau mgeni au msichana mdogo. Kila mtu aliamini kuwa roho ya mtu asiye na hatia, hasa mtumishi wa Mungu, haifi bure kabisa. Na hadithi ya sista wa kijiji ikawa ikipita vizazi na vizazi wakisimuliana. Nini hasa ambacho kiliwakuta vijana wajanja wajanja wa kijijini Juma pamoja na Masanja? Mtazamaji, na kufikia hapa simulizi yetu inafika mwisho. Tukutane tena katika simulizi nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.